Nini Cosmas Mbolu mwaka wa 2027?
Naam. Naam. Kama kuna kiongozi Kasikeu, Kilome, kwa jumla ambaye hajawahi kuondoka kwa wananchi na ambaye miaka 4 iliyopita na kila siku huwa anatetea wananchi ni Cosmas Mbolu ama the game changer. Matatizo yakitokea huko kwetu Kasikeu ama hata kwa serikali ya Makueni ni mimi huwa mstari wa mbele kuyasema kwa uwazi. Na kwanza nataka kupeana mifano kadha wa kadha. Ya kwanza, wakati Sultan Hamud kulikuwa na giza, nilienda usiku wa manane nikahesabu 18 non-functional street lights usiku, nikazihesabu. Nikaandikia gavana barua usiku, nikamtumia usiku. Asubuhi yake gavana alikuwa ametuma engineers wakakuja wakatengeneza, umeme ukawaka hiyo siku. Mimi ndio ambaye nilipigania the 18 non-functionable street lights of Sultan zikawaka. Pia nikamwambia Kasikeu soko yetu ile main street light pia ilikuwa imeharibika. Mimi ndio ambaye niliandikia pia gavana barua nikamwambia itengenezwe na akatumana siku iliyofuata. Mimi pia niliweka na nikaongoza maandamano wakati Mikuyu Bridge ilijengwa na ikawa iko na defects. Mimi niliongoza maandamano na nafikiri uliona ikipeperushwa na runinga zote na redio zote hapa nchini Kenya.
Ndio.
Tukaambia yule contractor mpaka atengeneze ile Mikuyu Bridge na azibe ile mashimo ambayo ilikuwa imetokea na nyufa. Na tunasema hivi, supervising engineers nchi mzima wanatuangusha sana, na sasa hivi wanakula milungula, wanapewa nini? Hongo. Wengine hata wanatengenezewa nyumba zao zinawekwa mabati mpya. Tunaambia supervising engineers wote nchini Kenya, kama ni daraja inajengwa popote, bridge, ijengwe daraja ambayo inaweza kumaliza miaka 100. Na kama before even they approve that hiyo kazi ni mzuri, tunafaa kuona serikali kuu ikitembea pale ili kazi kama imefanywa mbovu wasilipwe pesa. Mimi ndio ambaye pia niliweka maandamano huko Kasikeu, tukasimamisha ujenzi wa Mwangini Bridge ambayo ilikuwa inamwagwa mchanga na mawe. Nikasema hii si kazi ambayo inapaswa kufanyiwa wananchi. Na lile jambo limenipa umaarufu sana kwa sababu County Assembly ya Makueni sasa hivi tunapozungumza wamepitisha milioni 15 na wamesema ile daraja ijengwe sasa, daraja ambayo itadumu. Kwa hivyo nilisimamisha ile kazi na yule contractor hata hakulipwa pesa yake, ilikuwa milioni 3. Sasa hivi hiyo ni jambo ambayo nilisukuma kabisa. Mimi ndimi ambaye nimekomesha wizi wa dawa hospitalini zote Makueni. Yule ambaye alikuwa naiba ni daktari ambaye anafanya kazi hapa Nairobi. Sitomtaja jina, lakini nilimtaja kwa uwazi, anajulikana. Nilipomtaja, sasa hivi ule wizi umekoma kabisa. Na sasa hivi hata haendi nyumbani. Na sasa hivi wananchi wanapata dawa bila Matatizo.
matatizo.
Kwa hivyo pia mimi ndimi ambaye chochote kikifanyika huwa nazungumza huko kwetu Kasikeu na Makueni mzima. Hamna mtu ambaye amepatia watoto wengi kuniliko scholarships ili wasome college, wasome university na hata high school huwa tunalipia watoto Karo. Kwa hivyo kupitia kwa ukombozi wa Cosmas Mbolu tutakomboa Kasikeu yetu na tutaangazia mambo ya kutengeneza barabara, street light tutaweka soko zote. Pia tutaangazia mambo ya maji. Maji itakuwa kwa wingi. Na pia nitapigania sana PMC. Kuna sheria mbovu nchi mzima ambayo huwa inatumika hususan project zinapofanywa na kaunti yeyote ama serikali mzima.
Ndio.
Kuna sheria inasema PMC, wale project management committees, huwa sheria yao inasema bajeti yao isiwekwe kwa BQ ama what we call bill of quantities.
Ndio. Yes.
Nasema tukienda Makueni, sisi tutapitisha sheria na mimi ndio nitaongoza nikiwa mstari wa mbele. Tupitishe sheria ambayo inasema bajeti ya PMC iwe inawekwa kwa BQ na tutoe makataa ya siku fulani. Tuseme PMC wakimaliza kuangalia project fulani na ikijengwa imalizwe, tutakuwa tunapatia Makueni County only 30 days, wao wanalipa PMC. Sasa hivi tunapozungumza, hata wakati wa Profesa Kivutha Kibwana, kuna PMC ambao wanadai pesa yao, hawajawahi kulipwa sasa hivi, na ni kila kona. Kwa hivyo sheria kama ile nikiipeleka, na tuseme pia kama Makueni itakuwa inalipa PMC within 30 days of completion of the project, ile pesa itakuwa inazaana, my friend. Itakuwa ina accrue interest.
Ndio.
Kwa hivyo ile sheria itasaidia watu wengi. Na niseme hivi, tukienda pale Makueni, na kama Mungu atanijalia na kama watu watanipa nafasi, sitofanya vile viongozi wengine wanafanya. Wengi wakipata viti huwa hawaendi nyumbani, wengi wakipata viti wanahama kwao.
wanahama,
Wengi wakipata viti wanajilimbikizia mali yote. Mimi nitakuwa mchapakazi, nitakuwa jembe la kunyorosha mambo ambayo yamekuwa yakienda kombo. Na hakutakuwa na nafasi ya ghost projects.
Ndio.
Nataka kuwaambia mapema, ikiwa kaunti ya Makueni kuna ghost project zozote ambazo zina deni Kasikeu, afadhali mlipe mapema. Mimi nikiingia pale nitakuwa nakushika mkono moja kwa moja. Hii bwawa unasema ambayo inadai Kasikeu milioni 20, mkono nakushika na kupeleka na hakikisha ilifanywa. Ikiwa kuna chochote kimeandikwa kwa karatasi na hakikufanywa, mimi nataka kuambia kitalipwa chini ya uongozi wangu.
Why?
I will be very strict with ghost projects. I'll have zero tolerance to ghost projects, na wizi hautaendeshwa nikiwa wa mali ya umma.
Huyo anajiita Cosmas Mbolu ama anajulikana kama the Game Changer, Mũtetei wa Mbai kule Makueni Kasikeu. Najua Bwana Cosmas, ukipata nafasi, pia mi ni matumaini yangu kama kiongozi uhakikishe yale ambayo tumeyataja kutoka ile wakati tulianza hii sekta yametimia.
Naam.
Sitaki pia wewe uingie waanze kuimba one term.
Nataka kuambia mimi nikiingia pale, mnipige msasa na mnishikilie kwa maneno yangu.
Ndio.
Kama nimesema nitakuwa na zero tolerance to ghost projects, muwe mnaniuliza maswali kama nitaingia mamlakani. Na kama kuna chochote kitafanywa na mtu yeyote, no matter how powerful the person thinks he is, hawezi kufanya kazi na mimi nikiwa MCA wa Kasikeu.
Wow. Bwana Cosmas, tumeshukuru sana.
Asante.
Kenya Digital News, tutakuita tena na tena. Najua sasa uko Nairobi.
Niko Nairobi.
Tutashirikiana kwa mara kwa mara kadhaa, mara mingi, tuhakikishe kwamba tumesukuma hili gurudumu mbele na kuhakikisha kwamba wananchi wa Kasikeu wameendelea kukujua zaidi.
Naam, naam. Naam.
Mimi naitwa Nicholas Mutoka na tumekuwa naye Cosmas Mbolu, The Game Changer.
Naam. Naam.
Uwe na siku njema.
Asante.
Pamoja.
Muwe na siku njema pia tulivu.